Once again ndani ya The Third TV, mimi naitwa Nchovi, lakini pia niko na
Kibopa OG on Instagram pia napatikana hivyo, Kibopa OG popote pale ukinitafuta kwenye mitandao yote ya kijamii, nazungumza Facebook pia unanipata kwa Kibopa OG.
Yeah man. Okay, lakini pia niko na
Imani Tembo. Ukiingia Instagram unaweza ukaandika Imani Tembo au Director Tembo ukanipata pale.
Okay, so leo bana, katika zilizo trend huko Instagram pamoja na habari kubwa mjini ni pamoja na habari ya Zarina Hassan na mahusiano yake mapya. Kama tunavyofahamu, Zari ni baby mama wa Diamond Platnumz, ambavyo mpaka sasa hivi wana watoto wawili. Tunajua kwamba wana watoto wawili na amebakia kuwa baby mama. Japokuwa katika siku za hivi karibuni ameonekana Zari kuwa na shobo shobo fulani hivi kwa Mondi, lakini inaonyesha tu kwamba ni co-parent wenyewe wanaita hivyo, kwamba ni ule kuishi na mzazi mwenzio katika hali ya kuelewana na nini. So Zari amekuwa akimsupport sana Diamond katika nyimbo zake. Diamond akitoa nyimbo basi Zari atajiimbisha imbisha na nini, lakini kumbe bwana hawana mahusiano yoyote. Sasa bwana Zari ameshapitia mahusiano mapya kibao.
Wow, sana sana.
Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wanasema kwamba mchagua nazi huibukia koroma, eh?
La salale.
Ma King Bay wengi tumewasikia King Bay, King Bay.
Making bye. Yeah man. Sasa Zari bwana ameamua kuokota zake dodo lililooza. Huyu bwanake wa sasa hivi watu hawamuelewi kabisa, mnajua. Hivi mmepata bahati ya kumuona?
Mimi nimemuona bwana alivyo sasa, la salale. Yaani ana domo. Yaani unajua domo?
Wewe utabomolewa wewe, shauri yako.
Tunasema kitu ambacho kipo, si ndio?
Mi nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki. Mi sina timu. Excuse me.
Lakini mimi kuna kitu kimoja naweza nikawaambia. Unapokuwa na pesa huwa haiangalii wewe una aina gani ya sura.
Yeah.
Kwa hiyo uweze ukajua Zari the boss.
Exactly.
Unajua yule anaitwa Zari the boss red.
Boss lady.
The boss red.
Okay, hapo hapo kwenye the boss lady, nisikilize. Ina maana kwamba yeye ana pesa.
Yeah.
Unataka kuniambia huu mjamaa huyu mwenye domo kubwa ndo anataka kuniambia amemzidi Zari pesa mpaka Zari hapa?
You never know.
Uweze ukajaji muonekano wa mtu unajua.
Mtu kwa muonekano, yeah, huwezi kujaji muonekano.
Yes.
I say, hata kama bwana.
Lakini kiukweli yule jamaa muonekano wake ukimwangalia kama ana hela yule jamaa.
Sijui. Na
Huenda anazo lakini hafanani nazo jamani.
kusema za maukweli ni watu ambao hawaendani hata kidogo.
Kabisa.
Hata ukiangalia kwanza ukiangalia upande mapenzi wanasema hachagui umri.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Yeah.
Lakini Zari the boss lady
Pale. Alafu Zari amekuwa anapenda sana vibenten jamani.
Asa hapa
ase hatari.
kawaida, asa mwenyewe simuona bado mdogo tu kabisa Zari.
Anakimbilia 50.
I say
Alafu Mange juzi amemchamba sana, amemwambia wewe kwa nini unapenda vitoto vidogo? Tafuta kibabu kikulee, umri unaenda huo.
kabisa.
Ya, niliona hiyo,
Unajua umri unaenda kabisa.
Sasa kina Mondi hawa, kina Mondi, umri wa kina Mondi, unajua Mondi amezaliwa mwaka 89, Anaingia miaka 33 soon tu.
niliona ya.
Sasa Zari ana miaka 40 na kitu jamani.
I say.
Ana watoto wanakaribia kuoa.
Na kuna kitu kimoja mimi nataka niongelee hapa kuhusiana na Zari the Boss Lady. Unajua tangu ameachana na Diamond Platnumz hajawahi kupata yale mahusiano ya kusema kwamba ametulia.
Yaliyoseto, yeah.
Yes, amesettle kwa muda mrefu. Sasa huwa anajiuliza, huwa anamfuatilia sana Diamond Platnumz kutokana na drama ambazo anakuwa anazifanya.
Sometimes anahitaji kiki yule, anatakaga kiki na
Anataka
Yes,
attention, yeah.
kupushiwa pia ya.
nafikiri hivyo.
Unajua unaweza ukawa na pesa pia lakini ukawa bado hujulikani mjini, unajua?
Yes, na anapenda kujulikana.
Ni kweli. Na unajua Zari the Boss Lady amekuwa akiongelea sana hizi nchi mbili,
Ya, na mwenyewe si unajua tena.
Yes.
Uganda lakini pia na Tanzania.
Yeah.
Sasa endapo akikaa kimya na hajafanya ile mikiki yake inakuwaje?
Anapotea, anapotea.
Anapotea, na ndio maana juzi akafikisha followers milioni 10. Unajua alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram? Hivi kwa nini ile post inaweza ikawa mbali, eh? Aliandika kitu cha ajabu. Yaani yeye ameandika tena anatuchamba sisi wa Tanzania kwa sababu sisi tumekaa kama mazuzu, tumekaria umbea tu, tukamfollow yeye sana mpaka kufikisha hiyo target ya milioni 10 followers.
Yaani sasa sisi tulomsababisha yeye afike target ya milioni 10 bado anatutukana.
Lakini bado anatutukana.
Na sisi ambao ndo tumemsababisha amekuwa akipata deals nyingi.
Anadharau sana huyu dada jamani.
I say, unajua na kitu kingine sawa? Mimi sishangai Zari kututukana.
Yeah.
Unajua sisi wenyewe wa Tanzania tunapendaga sana shobo.
Ni tumezidi. Yeah, tumemshobokea.
Tumemshobokea sana.
Sijui kisa nini.
Na kuna kitu kimoja labda
Lakini ngoja kwanza, ashukuru kwanza kilichosababisha tumshobokee kwa sababu ya Diamond.
Bila Diamond
Diamond Platnumz.
Bila Diamond tungemjua si Zari.
tungemjulia wapi? Na kiukweli alikuwa anatafuta ustaa muda mrefu sana.
Tunamjulia wapi?
Unajua alishawahi kuwa mwanamuziki huko zamani huko kabla hajafanya
Yeah.
Yes,
surgery.
Sasa inahusiana nini?
yes.
Unaona sasa?
Na hata ukiangalia mahusiano yake ya nyuma, yeye alikuwa anatafuta wale watu ambao tayari wako fame.
Na kutoboa. Yeah. Kwa hiyo ufemu alikuwa anautafuta kitambo.
Wow, okay.
Tumempatia anatutukana. Oh God.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi naweza nikakiongea kwa Zari. Nafikiri hata hii mambo ya kuwa star ni kama inamtesa sana. Ndio maana hata vitu ambavyo anavifanya kwa umri wake aliofikia ni kama ya kitoto hivi.
Yeah, sure.
Angalia picha ambazo anakuwa anapiga.
Unaona? Na ana watoto wakubwa.
Ukiangalia kwa umri wake aisee ni hatari.
Sasa ngoja niseme kitu. Kwa umri kweli aliyofikia Zari, umri wa kukaa na kusettle down kwa ajili ya kusubiria uzee wako, alafu ndio anapata moja kwenda kufanya massage kuongeza makalio, na bahati mbaya amekuwa kama nini, Mange anamtania, amekuwa kama bugi.
Hii ya surgery hii, hebu tuiongelee vizuri.
Yeah. Aha.
Unajua mimi hapa bana sioni kama alikuwa na shape baya la kutisha.
Alikuwa na shepu nzuri.
Ilikuwa vizuri sana. Ingawaje ile miguu yake kidogo ilikuwa iendana na shape yake.
Imekuwa ya tembo.
Sio bia ile.
Ile ni ya champagne.
Lakini sasa hivi amekuwaje? Lile shape unajua mimi sijalielewa kabisa.
Yaani limekuwa kama mkate wa boflo.
Limekaa vibaya kiukweli.
Ese.
Yaani limekaa ovyo ovyo, lina mabonde mabonde, yani li shape limekaa ovyo ovyo yani.
Lina mabonde mabonde. Alafu limezidi kiwango. Yaani halijabalansiwa kiufupi.
Yeah.
Au nayo ndo alikuwa anataka tuiongelee hiyo ya shape. Au
Labda
Alafu ngoja,
inakuwa?
kiki
ngoja, ngoja, ngoja. Hivi kwa nini ndio imekuwa habari ya mjini? Yaani kila mtu sasa hivi anataka surgery.
anataka surgery.
Kwa nini imekuwa hivi?
Nafikiri ni kila mtu anataka kuwa mrembo. Alafu unajua nyinyi wanaume nyinyi ndio mnaosababishaga nyinyi.
Wewe vipi?
Kwa sababu nyinyi mnaangalia makalio tu.
Sawa.
Na kitu kingine, kwa nini surgery asilimia kubwa inakuwa kwa hawa celebrities wakubwa?
Mnataka wanawake wenye makalio. Kwa sababu wanaonekana wako mbele ya kamera all the time.
Wenyewe wanasemaga msanii ni kioo cha jamii.
Alafu pia ni muonekano.
Yeah, si ndio hivyo? Kwani kioo cha jamii nini?
Wewe una reflect na wewe.
Lakini sasa unapofanya surgery,
Wewe na reflect vipi sasa?
Yaani wewe wale watu wengine wanakutazama wewe ili waige tabia zako, ndio maana ya kioo cha jamii.
Ndio hivyo sasa, ina maana ya kwamba kuna wanaotaka kufanya wana pesa sana lakini wanashindwa waanze wapi.
mimi nataka
Oh yeah.
Yeah.
niongee kitu kimoja. Unapofanya surgery, maana yake kama unaongezewa unawekwa plastic.
Yeah.
Si ndio? Ile plastic inavyokuwa kwenye mwili wako, how do you feel? Yaani
Ha, hivi wanakuwekea plastic.
Inaitwa silicone.
plastic ile.
Mange Kimambi juzi alikuwa analalamika, anasema kwa umri aliofikia sasa hivi anajuta ile surgery ambayo ameifanya. Kwa sababu kwenye matiti yake ni makubwa kuliko mwili wake. Sijui kama mmeona.
Yeah.
Yes, yes.
Kwa hiyo kujua amekuwa mkubwa mkubwa hivi sasa sija akatuchamba jamani.
Hey, Mange, sorry, mimi simo, huyo ni Angel of no nini sasa?
Okay. Lakini kasema no. We, kasema mwenyewe jamani, mbona mnaniangushia mimi jumba bovu?
Jamani, kama kaongea kaweka hadharani, maana yake tunaweza tukadiscuss hapa.
Ah, mimi sijaiona, nionyesheni.
Of course. Alichokisema Mange kwenye application yake ni kwamba anajuta kuweka yale ma silicone huku kwenye matiti, na soon ataenda kuyatoa afanye tu matiti kuyalift.
Yeah.
Lakini kuna vitu anaishi navyo, anatembea navyo. Unajua? Kwa hiyo kitu anachokifeel ni uzito. Kuna dada mwingine yuko huko kwenye mitandao ya kijamii na yeye kila siku anafanya surgery. Ameanza kufanya za uso, amekuja za matiti, amefanya za tummy tuck, amefanya za makalio.
Mbona kama dada yetu.
Na alichokisema, na usizani kama unamfahamu kwa sababu yeye ni mtu wa social media, lakini sio ni Mtanzania ila aishi hapa.
Ah, okay.
Na ndio maana ameiga hivyo vitu huko. Kwa wenzetu ni kawaida sana.
Okay.
Okay.
Sasa anachokizungumza kwamba madhara anayoyapata sasa hivi, akikaa, maneno mimi nilivyokaa nimeinamisha nimekaa zangu kawaida hivi,
Yes.
Yeah.
lakini yeye lazima ajibetue hivi kamgongo kanyooke sana.
Yaani kama anavyokaga Hamisa Mobetto yani.
Yeah.
Okay.
Hiyo yote ni kwa sababu matiti yanamlemea uzito huku mbele, kwa hiyo ni lazima ajirudishe wapi?
Mbele,
Kwa nyuma kidogo,
Nyuma.
nyuma hivi ya.
Vinginevyo daktari, yes, sana daktari alishamwambia kwamba haya matiti ni makubwa sana nayokuwekea, utapata matatizo ya mgongo.
abinuke kidogo.
Wow.
Lakini shida yote nini? Wanaume.
Yaani wanaume
Can you imagine?
Aisee, wanaume sisi sio sawa kabisa.
Sio watu wazuri.
wanataka mzigo hata
Na ndio
Jamani,
kama uko kwenye
maana
tusio tunaangalia jamani.
dela. Ah ah.
angalieni hata kisogo sasa hivi.
Yeah.
No, kila unajua kila nani, kila mwanaume anapenda kile ambacho anakipenda kwa
Aisee, kisogo.
Of course, yeah.
mwanamke. Yeah.
Yes.
So usiwaambie mwanaume asiangalie.
Mfano kama mimi huwezi ukaniletea mtu mwenye maneno, mimi napenda katoto.
Kalio. Malizia tu.
Mimi nataka mtoto simple, mtoto portable, nikimbeba na mbeba, nikimzungusha mzungusha.
Portable, okay, hapo umeongea. Kwa hiyo wewe sio muumini wa makalio.
Mimi bana hapana. Iwe simple.
Okay, that's good. Nipe 5.
Bana hatari.
Okay.
Umetisha sana mwanangu.
Eh bwana, eh bwana.
Na wewe unapenda nini?
Ah ah, mimi napenda modo bwana.
Kwa mwanamke?
Mimi napenda modo. Mimi sipendi makalio makubwa, atanitesa bure.
Okay.
Ameniiga, lazima aniige.
We.
No, mimi si huyu mwenyewe anajua.
Sema ukweli bwana.
Ah, sasa mimi wewe unavyoona marefu zako.
Jana tu umetoka kwa chamba hapa wao nani wetu.
Nani sasa? Modo gani mimi nimemchamba?
Watu wetu wa ofisini hapa unasema hivi vitoto vidogodogo vinanishobokea, mimi napenda mitinginya.
Baba o. Ehe. Ehe.
Kasema.
Okay bwana, naona anataka kunichamba mimi sana.
Lakini yote kwa yote turudi kwenye point. Issue yetu ilikuwa ni Zari kuweza kujifanya fanya mambo ya ajabu ajabu ili apate vibenteni.
Yes.
Huyu na issue ni kibenteni chake cha sasa hivi jamani.
Na kweli kapata.
Lakini oh my goodness. Sasa the main point ama ukweli ambao nilikuwa nataka kuuleta wa chini ya carpet kabisa ambao watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba yule jamaa bwana wala date na Zari.
Kumbe ilikuwa ni nini?
Ni kiki.
Zari kwa umri
Okay.
Yeah.
ule anafanya kiki.
Kuna kipindi ambacho kinaandaliwa huko kwao huko South Africa, kipindi cha TV. Kwa hiyo kuna crew ambayo wanafanya nayo kazi. So zile picha zote anazopost anakisiana naye na nini, hakuna chochote. It's just a walk.
Kwa nini hii mambo imekuwa sana huku kwetu Afrika Mashariki?
Sisi tunapenda umbea. Na
I say ni hatari.
Ah, okay.
tumemfollow watu milioni 10, can you imagine? Milioni 10 tumemfollow yeye. Kwa nini asitrendi?
Okay, ndo maana eh.
Yeah. Kwa hiyo yule jamaa wala date naye. Na yule King Bae nahisi bado yuko kwenye nafasi yake.
Say. Hizi biashara hizi, hizi
Jamaa sema jamaa umeliona?
Yaani zitatupeleka babaya.
biashara hizi. I say.
Watoto wake waki scroll kwenye Instagram wanaona, "Eh, mama yetu anakisi tena, kumbe yuko
Umeona kwanza ni jamaa.
Umeona?
kazini."
Ya, lakini umeelewa jamaa linatembea na watu wamevaa micombat nini, linalindwa
Hatari.
Yeah, na mabodyguard hadi mademu.
hilo.
Hatari.
Kama blaza yetu yani muda wote akitembea na wadude huko ya.
Yeah, man.
Oh.
Mimi nikajua labda anafanya hivyo kwa sababu tu ya drama ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz, lakini kama unavyojua ni mtu ambaye hajatulia sana, naye hajaseto kabisa kwenye mahusiano.
No, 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 no.
Yeah.
Yeah.
Amekuwa na skendo tofauti tofauti, na ukizingatia yule ni mzazi mwenzie, kwao ile inakuwa inamchanganya, labda kuna muda anakuwa anakumbuka anamisi.
Yeah.
Nafikiri mnaonaga akija Bongo, akija Tanzania ni kama
Lazima aje huko yani wajishaue. Na akujaga kuchukua kiki yule kwa gia ya watoto. Hana lolote.
yule mama yule naye
Na wakija huku hivi kweli, maana kuna washapiga sana picha za chumbani wakiwa pamoja.
nyingi sana
Sasa anaulizwaga inakuwaje mmeachana mnakaje chumbani?
hiyo.
Anasema eti hamna chochote kinachoendelea.
Hata Diamond
Just kuangalia watoto na kutoka.
We, hakuna kitu kama hicho.
Platnumz akienda kule South unaona wamekaa
Aha. Lazima wakae chumbani. Wanafanyaga nini wale?
Chumbani, chumbani, yani
pamoja nini.
Hey, kitandani.
chumbani tena naonaga kabisa kitandani wanakula
Wanafanyaga nini wale?
Wewe unaangaliaga sana umbea wewe.
wote mpaka usiku. Hasa sasa ndio kazi yangu mjini hapa
Fuatilia sana umbea
Jamani, time yangu imeshaisha.
nisiongee mbele tena.
Tukutane tena baadaye. Mimi naitwa Angel V. Endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Third TV, lakini pia pitia katika ukurasa wetu wa Instagram pale, endelea kutufollow kama The Third TV, lakini pia bila kusahau nilikuwa hapa na Aha.
Kibao hapa OG.
wewe. Bwana Imani Tembo, Director Tembo.
Okay. Yeah man, so till next time. Ciao.